Hizi hapa Yanga Afrika.
Niambie kakangu.
Mchezo umeisha, performance ya Yanga ni kali kweli kweli. Guede anaweka goli la tatu.
Joseph Guede, Joseph Guede, Joseph Guede, Joseph Guede, jitu mwitu msitu namba 9 bora Afrika Mashariki na Kati, super striker. Guys, tuliwaambia tumemtoa striker kutoka Morocco, tumemleta hapa Young Africa Sport Club, klabu ya wananchi, bingwa mara 29, so far so good, tunaenda kuchukua mara 30. Guys, tuliwaambia GSM, Engineer Hersi alisema hajawahi kufeli tangu azaliwe. Tumemleta mtu wa maana, tumemleta mtu ambaye, na mimi nataka nikwambie guys, brother, mimi nimekuja hapa Chamazi naangalia first 11, Joseph Guede jitu mwitu msitu hayumo kaka, nilikuwa nataka kujiharishia kwa sababu naona kabisa striker ambaye namtamani, striker ambaye nampenda, striker ambaye nimempigania kwenye first 11 hayumo. Guys, nilikuwa nimetepeta, nilikuwa nimesononeka, nilikuwa nimeumia. Gamondi utakuja kuniua, striker Gamondi utakuja kuniua, kaka utakuja kuniua, brother utakuja kuniua, babangu Gamondi utakuja kuniua. Striker namba 9 Joseph Guede jitu mwitu msitu namba 9 bora Afrika Mashariki na Kati aanze. Umeshanielewa? Ameanza, ameasisi dhidi ya Msonda. Amekuja amefunga goli kwa mara ya mwisho. Lile goli alifunga Ronaldo Dilima mwaka 2002 kwenye kombe la dunia. Kwa mara ya mwisho alifunga Dilima. Ndio leo amefunga goli Joseph Guede. Amepinduka. Kwa hiyo umeona alipopiga ile sarakasi. Ile sarakasi akipiga Saido vipande 12 tunavyokota chini pale. Umeshanielewa? Amepiga sarakasi ile sarakasi. Huwezi Chama huwezi kupiga sarakasi kama ile. Na yale matega atavunjika ile miguu. Saido ana miaka 60. Unataka piga sarakasi kama ile ataiweza? Kwa hiyo nataka nikwambie kakaangu, hapa tulipofikia Simba na Yanga ni mbingu na ardhi. Simba na Yanga ni mafuta na maji, haviwezi kuchangamana hata siku moja. Tupo vizuri, tuko safi, uongozi uko safi, wanachama tunafurahi, tunatamba. Tunakupongeza sana Super GSM, umetuheshimisha, umetupa heshima. Tunatamba, tunazungumza. Saa hizi vyombo vya habari tunavikimbilia. Mwaka 2020 tulikuwa tunakimbia hizi media, tulikuwa na Super Moringa, tulikuwa na Ipe Nyamie, tulikuwa tunavikimbia, lakini leo tuna Super namba 9 bora Joseph Guede jitu mtu msitu, tuna Stephane Aziz Ki, tuna Pacome Zouzoua mwenye bleach yake mjini. Ukiweka bleach ujue kucheza mpira, sio akina ngoma unaweka bleach unaenda huko mabichi huko unaenda kufanyia vitu vya ovyo. Kwa hiyo nataka nikwambie hapa kaka, hapa tulipofikia ligi kuu Tanzania bara tupewe bodi ya ligi, tupewe saa hizi imebaki michezo 6. Hii timu inaonyesha kabisa ina uhakika kwenda kuchukua pointi ngapi? Pointi 9 zilizobakia kwa kombe tupewe. Na mimi nasema asilimia 99.9 Yanga ni bingwa. Kama hutaki lete timu yako hapa Chamazi ama Lupaso pale tukakitimbe. Kama unakataa kwamba Yanga sio bingwa, umesha au Bunju popote pale. Kwa nataka nikwambie kakangu, mimi saa hizi sitaki kuzungumza sana kwa sababu mimi ndo tajiri, mimi ndo bingwa ligi kuu. Unakuwa bingwa ligi kuu unajieleza sana, unajieleza nini?
Tumalizie na performance ya Pacome Zouzoua.
Bane, mimi nasema hivi, Pacome Zouzoua are the best. Na mimi nasema hivi, Pacome Zouzoua ndo MVP, amlipiti again. Pacome Zouzoua ndo MVP wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 2023-24 na ndo MVP wa ASEC Mimosas mwaka 2022-23. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, bodi ya ligi, sole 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 kwa kuingilia kwenye kazi yenu, lakini lazima tuwaingilie kwa sababu automatically ipo wazi kwamba Pacome Zouzoua ndo the MVP kwenye ligi kuu. Stephane Aziz Ki, brother, tutakupa kiungo bora na mfungaji bora kwa sababu hizo tuzo tunazigawa sisi wenyewe. Nani wa kuchukua tuzo kwenye ligi kuu Tanzania bara tofauti na wachezaji wa Yanga? Kwa sababu ukimwangalia beki bora anaenda kuchukua Baka, kiungo bora Stephane Aziz Ki, mfungaji bora Stephane Aziz Ki. Kwa MVP ambaye ametawala, amecheza vizuri ni Pacome Zouzoua direct, haina ubishi. Kama unabisha lete timu yako pale Lupaso tukupasue tena 2-0, umfukuze Benchika. Huyu Benchika kaka, wanasema Benchika ameondoka.
Benchika afukuzwa mara ngapi?
Mimi nashindwa kuwaelewa.
Yaani aondoke mara ngapi?
Robertinho tumempasua 5, wamemkimbiza. Huyu Benchika tumempasua 2, wameenda wamesema hivi, wamempeleka kule anauguza mke wake. Kwa hiyo ina maana hata kocha msaidizi anamuuguza, ina maana nasema hivi hajafukuzwa, si ndivyo?
Lakini hajafukuzwa.
Amekimbia, maana amekimbia, amesema anaenda kumuuguza nani, mke wake. Kwa hiyo ina maana sisi hii kazi tufanye sisi tuko watatu, si ndivyo? Wewe umeugulia na mke wako, ina maana kazi isimame, sisi wote tuende kumuuguza mke wako, inawezekana? Sisi mke wako wewe, sisi inaenda tuhusu nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Kama mnataka kocha na washauri Simba, muende msajili kocha single ambaye hajaoa. Hawa makocha waliooa ni wajanja wajanja, wauni wauni, wanatafuta visababu kwa sababu ungesema umeoa, haya sawa umeoa, mke wako anaumwa, nenda kamtibishe. Unakimbia nini?
Mambo ya kifamilia
Na ya kifamilia sawa, mbona na sisi kuna sisi nani Nabi sasa ambaye kupata matatizo
Kwa hiyo wewe mke wako akiumwa usimtibie.
Nasema hivi, unaenda kumtibia sasa, kwa nini wamemweka pembeni? Unaenda kumtibu, akishapona unarudi. Sisi Nabi amewahi kupata nani, amewahi kupata matatizo ya kifamilia, si ndivyo? Si alienda, alishikilia nani? Yule kocha msaidizi nani somebody yule Mlundi, kocha msaidizi wa Yanga. Alienda akatibisha, alivyorudi Akaendelea na kazi yake. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, wapunguze ujanja ujanja, na hii ndio inayowaponza Simba. Mpunguze ujanja ujanja. Sasa hizi mpira ni mchezo wa reality, mpira ni mchezo wa hadharani, kila mtu anaona, wanajua. Na mashabiki wa Simba sasa hizi hata wale waliokuwa na waunga uongozi mkono sasa hizi wamegeuka, wanaiponda klabu. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja, kama mnataka burudani, mjipange msimu ujao. Msimu huu patupu kapa tumewapa lile bonanza, lile bonanza kaka, tumewapa sisi mwenyewe makusudi. Yaani ile tumesha connect kwa sababu Simba na Yanga hatuzungumzi huku nje, lakini huko ndani tunafanya vikao vyetu vikimya kimya kwa maana huko vibaya safari hii bana. Kocha kufanya mimi siendi. Kwa wewe nenda wewe kachukue ili uwapoze mashabiki wako. Na kweli mashabiki sasa wamefurahi. Umeona pale juzi pale feri wameshangilia, wamefurahi, kila mtu amefanyaje? Amejisahau kile kinachoendelea. Na sisi Yanga ndo, yani Yanga ndo taasisi kubwa Tanzania. Unapozungumza Yanga huwezi kutofautisha kati ya Yanga na serikali. Yanga ni serikali, serikali ni Yanga. Huwezi kutofautisha. Yanga ndo klabu pekee iliyoiletea huu uhuru, yani iliyopigania harakati za kwenda za kupata uhuru Tanzania ni Yanga Africa Sport Club. Kwa nataka nikwambie kaka, hapa tulipopikia ni mbingu na ardhi. Kefa Chengula from Makete Afra mchaka mchaka chinja mpaka 2030.
Basi mimi nikushukuru.
Nasema hivi Taita mpaka 2030 Yanga bingwa.
Shukrani sana.